Ni mtunza hazina wa jimbo la Tunduma BAWACHA. Tuna jambo moja siku ya leo. Tumekuja kuhamasisha wamama na wababa tujitokeze kwenye daftari la kudumu. Tujitokeze wanawake wenzangu kugombea serikali za mtaa. Wakina mama mpo? Wakina mama mnasema jeshi ni kubwa. Nataka muonyeshe jeshi lenu kuwa ni kubwa, kujitokeza kupiga kura, kuandikisha, kujitokeza kuwa viongozi wa serikali za mtaa. Wakina mama tumeanza hili swala ili tupambane na huyo anayeitwa mwenda zake. Huyo anayeitwa mwenda zake amezaliwa na mwanamke kama mimi. Na Biblia inasema aliyezaliwa na mwanamke si nyingi, nazo zimejaa tabu. Sasa hizi tabu alizotupa sisi saizi ameondoka nazo. Wakina mama ni waase hao wanaosema waliopita bila kupingwa, hata kwenye mtaa wetu walikuwepo. Tupambane nao, na wakati wao umekoma, umekoma kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6. Lakini kwa kuwa maisha yao ni ya njaa njaa, bado wanawafuatilia watu. Na waomba wanawake, na waomba wakina baba, sisi tunasali, tunamwamini Mungu aliye hai. Tulilia, tuliumizwa, tulilala nje, wengine tulipewa na majina ya umalaya. Lakini leo hii Bwana wa majeshi kama ishivyo, tunatangaza penye makutano haya. Wengine wanasema naye yule ndio mimi. Na Mungu atusaidie wanawake wenzangu, tupambane. Sisi ndo wenye uchungu. Hata mabomu yakianza hapa, mwanaume anakimbia na suruali moja, lakini mimi nasema mwanangu, mtoto wangu, afu nashika na mimba, nakimbiaje na hii mimba na watoto, bora waniue. Wakina mama tujitokeze, hasa nyinyi mnaofanya biashara ndogo ndogo kama mimi, tujitahidi kujitokeza na kuandikisha. Biblia inasema aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, na Biblia inasema mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Sasa sijui huyo mwenda zake kama ni mzigo wa mama yake, mimi siwezi kujua. Mungu atusaidie sana wana Tunduma, tupige kelele na tupaze sauti zetu, tuachane na haya ya kusema amepita bila kupingwa. Hao wengine wamepita bila kupingwa, saizi wametongoza wanawake na wako kuoa. Kwa nini upita bila kupingwa kama mwanamke unaweza kutongoza? Wanawake niwaulize swali dogo, nani mwenye hakutongozwa na mume wake hapa? Na kama tulitongozwa, kwa nini tuongozwe na mpumbavu asiyekuwa na akili? Wengine wamewatoa barabarani, wanatuongoza ambao hatukutaka watuongoze. Sasa mwaka huu tumejipanga, ukisema njoo na sisi tutasema karibu. Hatutalala kama venye siku ya mwanamke kwenda reba halali, anahakikisha ameshika mtoto wake mkononi. Nawaomba wana Tunduma mjitokeze kwa wingi. Sisi wanachadema tunasema no hate, no fear, no fear, no hate. Iwe jua, iwe mvua, iwe giza, iwe nuru, kama Mungu aishivyo, sisi wanawake wa Tunduma, kama wanaume hawataweza, sisi tutaweza. Wanawake wenzangu, ninawaomba, ninajidai hapa, nimetoka kwenye kata ya baba yangu Frank Mwesi ya Mwakajoka, ambaye huyu ana moyo wa jiwe. Angekuwa ni yule asingeweza kama huyu baba anavyopambana. Wapo wengine wamekaa huko wapumbavu wanamzungumzia. Maneno matupu hayavunji mfupa. Sogeeni tuvunjane mifupa. Na Waswahili wanasema tunywe mchuzi wa mbwa kabla haujapoa.
Wana Muungano Peoples! Peoples! Chadema! Chadema! Hakika kabisa na uhuru wa kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Frenki Mwese Mwakajoka, Mheshimiwa Katibu sana wa Kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Mbugi, Mheshimiwa Mwenyekiti Baraza la Wazee Jimbo la Tunduma, Mheshimiwa Ali Mafongo, Mheshimiwa Mwenyekiti Baraza la Wanawake Mkoa wa Songwe, heshima kwako. Mheshimiwa Katibu wa Jimbo la Tunduma, Mheshimiwa Hosea Kibwana, Waheshimiwa viongozi wa kata ya Muungano, Mheshimiwa Baraza la Wazee, tunawashukuru kwa kutukaribisha na Mungu awabariki. Makamanda Peoples, ndugu zangu, naamini mtunza hazina wangu amenoa, nimemnoa amenoleka na anafaa sana. Naamini kama mwenyekiti wake ninayewapa nidhamu, maana siwafundishi kutukana, bali nawafundisha kuongea na kuzungumza kwa hekima. Maana kuna watu wengine wanaweza kuona labda mimi mwenyekiti wa baraza la wanawake nawafundisha kuongea vibaya au kutukana matusi, bali nikikaa nao nawafundisha kuwa na hekima na nidhamu. Makamanda Peoples, nakupa hongera mtunza hazina kwa kuwa umeongea vema. Hata mimi mama yako nashindwa hata ya kuzungumza zaidi, na mimi naenda kujikita nini kilichotuleta mahali hapa. Makamanda Peoples, hakika nakumbuka awamu iliyopita tumeongozwa na viongozi ambao walipita bila kupingwa, na tumeongozwa ni kama ni watu wasiokuwa na akili, lakini tulikuwa na akili kwa sababu tulishikiwa akili.
Hatuwataki tena.
Ndugu zangu, ni mwisho sasa kwa wale ndugu waliopita bila kupingwa kutuongoza. Niwaombeni ndugu wana Tunduma na wanakata ya Muungano, tujiongeze akili sasa, ni wakati wetu. Makamanda Peoples, hakutakuwa tena na mtu wa kupita bila kupingwa, kwa sababu sasa tunajitambua. Maana kama tumeongozwa na watu waliopita bila kupingwa, wakuwa na adabu, wametuongoza kama walivyotaka, lakini leo hii na mwaka huu na mwaka 2024 tarehe mwezi wa 11 twende tukachague watu tunaowataka. Ndugu zangu, tumekuja kwa ajili ya kuhamasisha wakina baba, wakina mama, jitokezeni kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ili tuchague watu tunaowataka ili watuongoze sisi wananchi. Twendeni tujitokeze kwenda kugombea uongozi wa serikali za mtaa ili tuongoze wananchi, kwa sababu wa Chadema tuna hekima na nidhamu. Makamanda Peoples, naombeni wakina mama, mimi nitajikita kwenye sekta ya kina mama, maana wataona ni kama wakina mama sisi hatuwezi. Wakina mama tunaweza kuongoza, tunaweza. Mimi niliyesimama hapa mahali nilikuwa mwenyekiti wa mtaa wa serikali Majengo. Kwa mkinitazama mimi ni mama, sijatofautiana na nyinyi, ni mwanamke ambaye ni sawa na nyie. Kwa hiyo naamini ya kwamba kina mama mnaweza. Kama tunaweza kutunza familia, tunaweza kulea kina baba. Hata baba akikuacha ndani ya nyumba, mama kakengeuka, mama unavumilia kulea familia. Kwa hiyo hata kuongoza huwezi ukakengeuka, utasimama kuendelea kuongoza familia yako. Naamini viongozi mnapokuwa na kusimama na msimamo, hamwezi kutelekeza familia yenu. Naamini mama, ukiwa mwana Chadema huwezi kutelekeza wananchi unaoongoza, utasimama kwenye haki kama jinsi ulivyoapisha kwamba niko tayari kuongoza familia. Ndugu zangu Peoples, naamini ya kwamba masikio yenu yamesikia na mtaenda kusimama kujitokeza kwenda kugombea uongozi wa serikali za mtaa. Wakina baba, wakina mama, twendeni tuongoze watoto wetu kwenda kuandikisha kwenye daftari la kudumu ambao wameshafikisha miaka 18 ili tukachague viongozi wanaotufaa. Peoples, mimi niwashukuru sana, maana yake huu muda Ni muda ambao ni mchache. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Edith Ambakise Mwanginde, ndiye mwenyekiti baraza la wanawake jimbo la Tunduma. Peoples. Asante.
Makamanda Peoples. Peoples. Chadema. No hate. No fear. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na meza kuu kwa ujumla na wananchi waheshimiwa, sana sana itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kipekee, mwingi wa rehema, aliyetuamsha siku ya leo tukiwa salama na hatimaye tumekutana viwanja hivi. Niseme namshukuru sana. Lakini washukuru wana muungano na wananchi wa mji wa Tunduma, namna ambavyo mnaendelea kuwa watulivu na kuendelea kusikiliza mikutano ambayo tunaifanya maeneo mbalimbali. Niwashukuru wana muungano ambao mko maeneo haya kwa ajili ya kutusikiliza. Tumekuja kuzungumza na nyie kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu, mustakabali wa Tunduma na mustakabali wa kata ya Muungano. Ndugu zangu, tumekuja hapa. Mimi kwanza nijitambulishe majina yangu, naitwa Ali Ruben Mwafongo, ni mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Tunduma, mjumbe mwakilishi baraza taifa. Ndugu zangu, niseme machache. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi kama walivyotangulia kusema wenzangu. Tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao kimsingi tumejipanga na hatuhitaji utani wa aina yoyote. Hatuhitaji masiala, hasa kwa wale ambao wanadhani wanaweza kafanya kama yale yaliyopita 2019 na 2020. Niwaambie ndugu zangu, kazi ya kiongozi wa kuchaguliwa yeyote, wajibu wake anawajibika kwa wananchi. Lakini kama hukumchagua hawezi kuwajibika. Niwaulize swali moja wananchi wa Muungano, hawa wenye viti wanaoitwa wenye viti, toka wametangazwa kwamba ni wenye viti, mmeshafanya nao mikutano mingapi kwenye maeneo yenu? Wanaitisha mikutano? Na hao madiwani ambao walisema wapite wote wanafanya mikutano? Shughuli za maendeleo kwenye maeneo yetu yanaendelea? Sasa haya yote ni kwa sababu ya watu ambao tunaamini walitangazwa pasipo kuchaguliwa. Kiongozi wa kuchaguliwa anatakiwa amheshimu mwananchi kwa sababu ndo amemfanya kuwa kiongozi. Kabla hujaenda kwenye kikao chochote, hasa kwenye ODC, nizungumzie wenye viti, lazima ufanye mkutano kwanza na wananchi, uchukue kero za wananchi, alafu unapokwenda kwenye vikao vya ODC peleka kero za wananchi wa mtaa wako, kwamba haya ndo wamenituma wanamtaa kwamba niyazungumze, niyafikishe, lakini pia atekelezeke, sio kuyafikisha tu. Lakini pia hivyo hivyo hata diwani anapokwenda halmashauri kufanya vikao, lazima afanye mikutano kwenye mitaa, lakini afanye mkutano wa pamoja, kwa maana kwenye kata yake azungumze na wananchi, apokee matatizo ya wananchi, apokee vipaumbele vya wananchi, ili anapokwenda halmashauri apeleke yale ambayo wananchi wanayataka, sio aliyotoka nyumbani kwake amezungumza na mke wake ndio anakwenda kuzungumza kwenye vikao. Kwa hiyo haya tunayopata sasa hivi ni matunda aliyotuachia mwenda zake. Amekwenda ametuachia shida ambazo kila leo haziishi. Ni waase ndugu zangu, ni mwaka wa uchaguzi. Watakuja kuandikisha kwa maana wapiga kura, kwa maana maeneo yote ya mitaa. Tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe, alafu mwisho wa siku tukishajiandikisha, kila mtu anayetaka nafasi yoyote ndani ya chama akaombe, kwa maana ya ujumbe wa serikali za mitaa, wenyekiti wa serikali za mitaa. Lakini pia ni waze na mjisajili kidigitali kwamba muwe na kadi, ili tunapokwenda kugombea nafasi hizi wasije wakapata visingizio kwamba mgombea hana kadi ya chama anachotokea. Si sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ni waze wana muungano, na muungano sina mashaka na nyie, na wafahamu vizuri sana. 2020 mlifanya yenu, mlimchagua Moses Mshani kuwa diwani wa kata hii, lakini kwa kuwa alisema wapite wote, tukawa hatuna namna, wakapita wote kwa namna ambavyo waliamua wao. Lakini pamoja kusema wapite wote, naye akapita nao. Kwa hiyo ni waase tu kwamba muda umefika tukajiandikishe. Na vivyo hivyo 2025 tunakwenda kwenye uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais.
Tunakwenda kufanya kama tulivyofanya 2014 na 2019. Wanajua kabisa kwamba mziki wa Tunduma hawauwezi, ndio? Uongo kweli? Sasa ndugu zangu, nadhani muda ni mchache, lakini nizungumze neno moja tu. Nikiwa mwenyekiti wa halmashauri mwaka 2015 mpaka na 20, niwapongeze sana wananchi wa mji wa Tunduma na kuwashukuru. Mlitupa ushirikiano mkubwa sana tulipohitaji kufungua barabara kwenye maeneo yetu. Mlitupa ushirikiano tukafungua barabara, tukasafisha kwa maana ya kusafisha, tukitegemea kwamba 2020 na 25 tunakwenda kuweka lami kwenye barabara zote ambazo mlitupa, lakini mwisho wa siku mwenda zake akaondoka na barabara na ameondoka na lami, imebaki kuwa mifereji ya maji, mvua zikinyesha barabara hazipitiki tena. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba muda umefika, tutakwenda kurudisha kwa maana uongozi kwa wananchi ambao nafikiri ndo mabosi wa wachaguliwa, ili tukafanya shughuli ambazo tunaamini kabisa zitakwenda kutekelezeka kwa pamoja, tukishauriana, tukitumana. Baada ya kusema haya, sasa kuwapotezea muda, wazungumzaji ni wengi, naomba niwaage tu kwa kusema Mungu awabariki sana, tuwe wasikivu, tutulie, tusikie, ili tumsikilize Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti anazungumza na wanamuungano, lakini pia wanatunduma wote kwa ujumla, nini ametuletea ili tuendelee kujadili kwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee la Jimbo la Tunduma.
Makamanda Peoples! Peoples! Chadema! Chadema! Wanawake! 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 Asante. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa kanda yetu ya Nyasa na mbunge wa wananchi wa jimbo la Tunduma, Mheshimiwa Frank Mwesya Mwakajoka, Mheshimiwa katibu wetu wa kanda yetu ya Nyasa, Mheshimiwa Gwamaka Mbugi, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wazee na viongozi wote wa jimbo hili la Tunduma, waheshimiwa viongozi wa kata hii ya Muungano, itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Agnes Atanasi Chilulumo, ndiye mwenyekiti wa kata ya Kaloleni, lakini pia ndiye mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wetu wa Songwe. Kwa sababu ya muda, naomba niwe na mambo mawili ya kuzungumza kwa kifupi sana. Jambo la kwanza, tumekuja kwa ajenda moja tu ambayo iko kwenye taifa letu la Tanzania. Ajenda kubwa ambayo ni ya kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wetu wa serikali za mitaa. Ni mwaka ambao ni wa muhimu sana kwetu kama Watanzania, lakini pia kama wananchi wa mji wa Tunduma. Wengi mmeona mateso tuliyoyapitia kuanzia 2019, 2020 tumepitia katika mapito mengi sana. Yote haya ni kwa sababu ya mwenda zake aliweza kuamua kuchafua taifa hili, lakini kuwaona Watanzania kwamba sio kitu, na ndiyo maana aliweza kufanya jitihada za kuhakikisha watu wanapita bila kupingwa. Lakini tunashukuru Mungu wetu kwa sababu hazihakiwi. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ni mtenda miujiza, aliweza kutukomboa katika shimo la mauti na kutuweka tuko huru. Na ndiyo maana saa hizi tunazungumza kwenye viwanja hivi tukiwahamasisha wananchi wa mji huu wa Tunduma na taifa zima kwa ujumla kwamba sasa wakati umefika ambao taifa letu linatakiwa likombolewe huru kweli kweli. Niwapongeze sana wananchi wa mji wa Tunduma kwa uvumilivu ambao mmeweza kuvumilia, lakini niwape pole kwa mateso na matatizo yote ambayo tumeweza kuyapitia. Mheshimiwa Mwenyekiti Makamu wa kanda yetu ya Nyasa, kwenye mji huu wa Tunduma kuna watu ambao wanasababisha vurugu au wanazitaka vurugu zisizokuwa na maana. Imekuwa ikitokea kila wakati viongozi wa kitaifa wanapokuja kwenye mji huu wa Tunduma, CCM wanatuma vibaka au vibaraka wao kuhakikisha wanavuruga amani ya mji huu. Hatutakubali mheshimiwa. Nakumbuka kipindi wakati halmashauri inaongozwa na viongozi wa Chadema, ukiwa ni mbunge wa jimbo hili, muda mwingi ulikuwa ukihamasisha kwamba Tunduma inatakiwa iwe na amani kwa sababu rasilimali Mimi naomba niwe na neno moja la kuzungumza kwa Mheshimiwa Rais Samia ambaye ndio mwanamke mwenzangu anayeshika nchi kwa maana ya kuiongoza. Mji wa Tunduma usiwe kichocheo au isiwe ni kivuli cha kujifichia wahuni, kwa maana ya wana CCM kuwatuma Green Guard kuvuruga mali za Chadema. Mheshimiwa, hatutavumilia. Kama ni maumivu yametutosha, kama ni shida zinatosha. Jana nilizungumza nikasema, wakati Biblia inasema akupigae shavu la kulia mgeuzie na la kushoto, wakati hapajauma sawa sawa. Lakini pakiuma lazima wewe utafanya kila jitihada kuhakikisha unajiokoa. Na mimi niseme, wazazi wenzangu wana CCM mliozaa watoto kwa uchungu, mnawapa kazi ya Green Guard kuhakikisha wanavuruga mali za Chadema kwenye jimbo hili la Tunduma, hatutavumilia. Kama ni kamati za ufundi ni lazima tutazitafuta ili ziweze kufanya kama mfano kwenye mji wa Tunduma, watu waendelee kuishi kwa amani. Hivyo mimi kama mwanamke niwaonye sana wanawake wenzangu, nyinyi mnajua tunavyopata watoto kwa shida. Siamini kama mwanamke mwenye akili timamu anaweza kumtoa mtoto wake kwenda kujitoa kwenye kazi za kihuni ambako hajui mtoto wake atarudi salama au itakuwaje. Lakini pia kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi na haya wanaona kwamba ni vitisho, wanaanza maandalizi mapema ya kuwatisha wananchi. Mwaka huu hatutakubali kutishika. Mimi kama mwanamke ninayejiamini, naomba wanawake wenzangu tujitokeze kwanza kuhakikisha tunaandikisha kwenye daftari la kudumu au daftari la wakazi katika maeneo yetu, ili tuweze kuwa na uhalali wa kuweza kuchagua viongozi wetu ambao tunawahitaji watuongoze kwenye taifa hili. Lakini pia tuhakikishe tukipiga kura kwa usahihi, tunahakikisha tunalinda kura zetu, asiwepo mtu wa kusema piga kura alafu uende nyumbani ukalale. Hilo ni jambo ambalo haliwezi likawezekana. Niwaombe wanaume pia tuungane pamoja na wamama. Wamezungumza wanawake wenzangu, nashukuru Mungu amenipa viongozi wanaojitambua. Ninajiamini ninaposimama kwamba nina jeshi la wanawake ambalo haliwezi kuteteleka mahali popote. Naombeni tuungane na hao wanawake ili tuweze tukaweze kulikomboa taifa letu. Lakini nichukue nafasi tena kuwaonya watendaji wa mji huu wa Tunduma, mambo mlioyafanya 2019 na 2020, Mungu aliwasamehe vile vile. Lakini kwa mwaka huu natangaza, mtendaji yoyote atakayefanya ujinga wa 2019 itakuwa ni halali yetu zetu ama zake. Hatutakubali mtu kucheza na maisha yetu, kwa sababu tumenyanyasika vya kutosha, tumeshindwa pa kusemea, tumeshindwa pa kuingilia, kwa sababu wao walijiona ni wao. Lakini sasa kwa mwaka huu hakuna mtu atakayevumiliwa. Watendaji popote pale mlipo, isikieni sauti ya mwanamke. Mimi ni mwanamke ambaye sitapenda kuona maasi yakitokea kwenye mji wa Tunduma, lakini kama mtalazimisha, itatulazimu tufanye kama Roho wa Mungu atakavyotuongoza. Ninawaombeni sana ndugu zangu, ninawaombeni sisi wote wa Tanzania tuna heshima zetu, na kila Mtanzania ana uhalali wake wa kuishi kwenye taifa hili, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyeandika kibali cha kuweza kuomba awe Mtanzania. Kila mtu alijikuta ni Mtanzania, na hivyo tuna sababu za kujitetea na kusimamia haki zetu. Niwaombe ndugu zangu tusimame. Lakini la mwisho ni kushukuru Mheshimiwa mwenyekiti wetu, makamu wa kanda yetu ya Nyasa, kwa mikutano mizuri ambayo umeiandaa pamoja na jopo lako. Mungu aendelee kukubariki, kwa sababu wananchi hawa walimisi sana mikutano, mheshimiwa. Na kwa sababu hiyo tunastahili kuungana wote kwa pamoja kama wananchi wote wa mji wa Tunduma, kwa sababu tunachotafuta ni ukombozi, ili watu waendelee kuishi na amani kwenye nchi au kwenye huu mji wa Tunduma ambao ni mji wa
Kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza, ndugu zangu, tumekuwa tukitoa taarifa siku zote za kupotelewa na kuibiwa mali zetu, vikiwemo kuvunjwa vijiwe pamoja na ofisi yetu ya Chadema jimbo la Tunduma. Taarifa hizi zipo pale polisi, ni za muda mrefu. Tunazo taarifa zaidi ya 5 ambazo tumewapelekea jeshi la polisi na tumeona ya kwamba hakuna hatua ambazo wanazichukua. Sasa wakati huu tumezungumza na OCD na yeye anaendelea kufanya research zake. Sasa wakati yeye anaendelea kujipanga, tunafahamu jeshi la polisi hawana uwezo wa kuwadhibiti CCM wakiwa peke yao, kwa sababu ndio chama ambacho kiko madarakani. Mali za chama ni pamoja na bendera pamoja na vijiwe. Sasa ndugu zangu, nataka kuambia na leo niwaambie kwamba vijana si mpo? Vijana mpo? Sasa kwa sababu tunafahamu ya kwamba CCM wamekuwa wakituibia hizi mali kila kunapotokea ujio wa kiongozi kutoka taifa. Sasa tilipu hii naomba vijana mjipange kuzilinda hizi mali, ambaye mtamkuta anafanya hiyo kazi iwe mchana au iwe usiku, huyo kijana atakuwa halali yenu, kwa sababu huyu atakuwa ni mwizi kama waizi wengine. Tumetangaza leo ndio itakuwa ni mwisho wa vijana wa CCM kutuibia bendera zetu na kuvunja vijiwe vyetu. Tumelalamika vya kutosha na hatutalalamika tena, lazima tuchukue hatua. Sawa sawa makamanda, kwa sababu mwizi anatakiwa kudhibitiwa. Haiwezekani ukamwona mwizi anakuibia alafu una uwezo wa kukabiliana naye ukamwacha salama. Sasa naombeni vijana, wanapokuja viongozi wa kitaifa siku 4 kabla ya ujio wa hao viongozi, sisi tutajitoa, tutalinda mali zetu. Tutakayemkuta itakuwa ama zetu ama zake. Sawa jamani? Hilo naomba niishie hapo. Lakini jambo la pili, ndugu zangu wananchi wa jimbo la Tunduma na Muungano kwa ujumla, CCM waliiba uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa. Mara zote katika kipindi hicho cha nyuma, kipindi cha Mkapa, kipindi cha Kikwete, kipindi cha Mwinyi, CCM walikuwa wanaiba kula kwenye sanduku la kula. Lakini 2019 na 2020 CCM waliiba uchaguzi. Walianza kuiba mchakato wa uchaguzi, wakajipitisha bila kupingwa. Sasa ndugu zangu, nataka kuambieni tumeipata dawa yao. Tuliwaacha 2019 wakaiba uchaguzi, tukawaacha 2020 wakaiba uchaguzi. Wametuongoza kwa manyanyaso makubwa. Leo tunazungumzia miradi ya mji wa Tunduma ambayo tuliipanga kuijenga kwa kiwango cha lami, barabara ambazo tuliwaomba wananchi, lakini mpaka leo barabara hizo hazijajengwa kwa kiwango cha lami. Huu ni uwizi mkubwa, kwa sababu mtu yeyote anayepita bila kupingwa pia anakuongoza bila kupingwa, kwa sababu unakuwa una sauti kwa sababu haukumchagua. Na ndio maana leo tunaona mji wetu barabara hazijajengwa, miradi mbalimbali ya maendeleo inaliwa, kwa sababu pale halmashauri hakuna diwani anayeweza kunyosha mkono kumsema mkurugenzi ambaye alichangia kumtangaza yeye kuwa diwani. Hakuna mtu anayeweza kufanya hiyo kazi. Leo mji wetu tunaona una mambo mengi ambayo hayajafanyika na miradi mingi imeliwa na wana CCM. Na haya maneno sio maneno yangu, ni maneno ya mkuu wa mkoa aliyepita. Alisema miradi ya shule imeliwa, na juzi tulikuwa maeneo fulani huko tunaona miradi na yenyewe imeliwa. Sasa atakuja kuzungumza hapa Mheshimiwa Mwakajoka, nazo hizo data. Ndugu zangu, nataka kuambieni wale wote ambao wamepewa dhamana ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mtaa wa mwaka huu, tunataka wasimamie kwa haki. Lakini kama wanaendelea kujipanga kuiba uchaguzi huo, tunawaambia watendaji wa serikali za mtaa kwamba wao wana mama zao, wana baba zao na wenyewe wana mili ya nyama. Huyo anayemtuma kwamba ukamtangaze, tutaondoka na wewe kabla hujamtangaza. Kwa sababu mwizi wa uchaguzi ni mwizi mbaya kuliko mwizi anayetuibia ndani. Kwa sababu mwizi anayekuibia ndani akiiba kadeki au akiiba TV, unaweza ukaenda kujipanga panga huko ukanunua ka TV kengine, sio makamanda? Lakini mwizi wa uchaguzi unapata mateso ndani ya miaka 5 unateseka. Huyu mwizi ni mwizi mbaya zaidi, na wote tunafahamu kwamba mwizi kazi yake ni nini, sio? Si mmeshuhudia mara nyingi, mnaona hawa bodaboda wakiibiwa pikipiki zao na wezi wanawafanya nini? Si wanawachoma moto? Si mmeona watu mkiwakamata waizi wanachoma moto, sio? Sasa mwizi hatari ni mwizi ambaye Kura. Huyu naye tumfanye nini? Ni kuchoma, kwa sababu hatuna namna nyingine. Tumezungumza mara nyingi CCM wanatuibia. Tumezungumza mara nyingi CCM wanatuibia. Tulipowadhibiti wizi wa kwenye sanduku la kura, wameenda kuiba uchaguzi. Sasa hatutavumilia. Tumesema hawa wanaojipanga wajipange kusimamia uchaguzi wa uhuru na wa haki, na kama hawatafanya hivyo, tunawaambia polisi tunajua mpo hapa, tunawaambia polisi tunajua mpo hapa, tuachieni hao watu, tutapambana nao. Na sisi tumesema hakuna namna, tutapambana nao. Kwa ndugu zangu, atakuja kusema hapa makamu, atakuja kusema hapa katibu wa kanda juu ya daftari la mkazi ni lini, lakini pia kuna daftari la kudumu la wapiga kura ni lini, na uchaguzi utafanyika lini. Lakini mimi niishie hapo na niwaombe sana makamanda, mkisikia matangazo ya namna hiyo jitokezeni mkajiandikishe ili twende kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao utakuwa wa uhuru na wa haki, na kama itakuwa ni vinginevyo tutachukua hatua kama ambavyo wanachukua hatua watu wa Kenya na maeneo mengine. Nimlete kwenu katibu wa kanda ya Nyasa ambaye atatuletea makamu mwenyekiti ambaye ni pia ni mbunge wa bunge la wananchi wa jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Gwamaka, karibu sana uzungumze na wananchi wa Tunduma na wananchi wa Muungano. Karibu sana mheshimiwa.
Muungano Peoples, Chadema. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Frank Mwakajoka na mbunge wa wananchi wa jimbo la Tunduma pamoja na viongozi wote ambao mpo meza kuu. Mheshimiwa wananchi, habari za jioni. Kama alivyosema katibu wa jimbo, mimi naitwa Gwamaka Mbugi, ni katibu wa kanda ya Nyasa. Kanda yetu inaundwa na mikoa mitano: mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa, pamoja na majimbo 31 ya uchaguzi. Jambo la kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Mwakajoka kwa mikutano ambayo ameanza nayo, ambapo anategemea kuzifikia kata zote kwa ajili ya kuzungumza na wananchi juu ya nguvu waliopewa na katiba na nguvu waliopewa na Mwenyezi Mungu kwa mustakabali wa maisha yao. Lakini kabla sijamkaribisha na kabla sijatoa hotuba yangu, nianze na mambo machache ambayo yamezungumzwa na wenzangu juu ya uharibifu wa mali za chama, uharibifu wa vijiwe vya Chadema, kuondolewa kwa bendera za Chadema na miundombinu mingine ya Chadema. Mimi katika miaka yangu 10 ya siasa nimewasikia wakongwe wa kisiasa wakisema hakuna siku ya waoga duniani, iko siku ya majasiri duniani peke yake. Kama mtashindwa kuzilinda bendera zenu, kama mtashindwa kulinda vijiwe vyenu, ni wazi kwamba mtashindwa kulinda kura zenu za uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa mnapaswa kutuma ujumbe wa awali kwa wanaoharibu mali za chama. Ukienda benki, askari wale hawalindi fedha zetu wakiwa na perfume mfukoni, wana vifaa wanavyo, sio? Msilinde vijiwe vyenu kwa perfume. Amueni kuvilinda kwa namna ambayo mnafikiri itakuwa sawa sawa kuhakikisha mali za chama ziko salama. Watu wanaowaibia kura zenu katika uchaguzi wanaiba maisha yenu, wanaiba hatima ya watoto wenu, wanaiba mustakabali wa taifa letu. Kwa lazima sisi kama wananchi, sisi kama raia na watu wema wa Tunduma, hasira zetu za awali tuzionyeshe katika matukio haya. Ni mbaya sana kwenda kwenye mjadala wa kujadili amani ya Tunduma wakati wengine vidole vyao vina damu na wengine vidole vyao havina damu. Mjadala sahihi ni ule ambao mkienda mezani wote mnavuja damu katika vidole vyenu. Kwa siku mkiamua kulinda mali zenu, mkaamua kuwaumiza wanaoharibu mali zenu, watawaita mezani, mtakuwa na mjadala wenye heshima juu ya kuondolewa kwa bendera za Chadema. Kwa siku nyingine tusije kulalamika jukwaani, wao ndo waende polisi kulalamika kwamba mtu wetu ameharibiwa kwa kung'oa bendera za Chadema.
Kwa hayo ni mambo muhimu sana. Tunduma hatujaja kuwafundisha mambo haya. Nyinyi mmelifundisha taifa hili juu ya namna ya kulinda haki zenu. Maeneo mengi tunaozunguka wanasema tuwe kama Tunduma, kwa sababu Tunduma yako mambo ambayo mmefanya kwa kipindi cha mageuzi ya kisiasa katika taifa letu. Ndugu zangu watu wa Muungano yangu, naomba nizungumze mambo machache kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwaka huu tunategemea kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa hivyo ni muhimu mkafahamu mambo yafuatayo. La kwanza, tutakuwa na uboreshaji ama uandikishaji wa kitu kinachoitwa daftari la makazi. Watu wanaoandikishwa kwenye daftari la makazi hawa ndio wenye haki na wajibu wa kisiasa wa kumchagua mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa serikali ya mtaa. Zoezi hili kwa upande wa Tunduma tunategemea litafanyika kati ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa natoa wito kwa wananchi wa Tunduma na wale mnaotusikiliza kwamba itakavyofika tarehe 11 mwezi wa 10, sote kwa maelfu, sote kwa mamilioni, twende tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wakazi wa mji wa Tunduma ili kwa pamoja tushiriki kuwaondoa madarakani wenye viti wa mitaa waliopita bila kupinga. Kama hukujiandikisha, hutakuwa na fursa ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa, hutakuwa na fursa ya kuchagua wajumbe wa serikali ya mtaa. Kwa tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari hilo. Tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 ni tarehe ambayo tutafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa katika mitaa yetu 71 ya mji wa Tunduma tutakuwa na kazi ya kuchagua wenye viti wetu wa mitaa na wajumbe watano katika kila mtaa ambao watakuwa na wajibu wa kutuwakilisha kwenye WDC pamoja na mamlaka mbalimbali za serikali. Lakini tukio jingine muhimu ni tukio la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na hapa ni muhimu sana mkatofautisha. Kuna daftari la wakazi na daftari la kudumu la wapiga kura. Daftari la wakazi ni ile ambalo tunachagua mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake. Daftari la kudumu la wapiga kura ni lile ambalo tunamchagua diwani, mbunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa Tunduma, zoezi la kuandikisha wapiga kura litafanyika kati ya tarehe 12 mwezi wa 12 2024 mpaka tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa haya ni matukio muhimu sana ambayo sisi wote ambao tumefika kwenye mkutano huu tunapaswa kuyazingatia tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nimeamua nianze kutaja tarehe hizi kwa sababu yote yaliyozungumzwa na viongozi, yatakayozungumzwa na mimi, yatakayozungumzwa na Mwakajoka, hatima yake ni uchaguzi. Hatujaja hapa kulalamika. Tumekuja kueleza matatizo ya Chama cha Mapinduzi na namna ya kuondokana na matatizo ya Chama cha Mapinduzi. Na namna ya kuondokana na matatizo haya ni kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa ni muhimu sana wote kwa pamoja tulioko kwenye mkutano huu tukazingatia tarehe hizo ili itakapofika muda wa uandikishaji na muda wa uchaguzi tuwe tayari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Waheshimiwa wananchi wa eneo hili, Mwenyezi Mungu ametupa ardhi watu wa Tunduma, ametupa maji na maeneo mengine amewapatia madini, amewapatia misitu, hapa amewapatia boda nzuri ya mji wa Tunduma. Hata hivyo, wajibu wa kusimamia mali hizo ni wa viongozi tuliowachagua. Wajibu huo haufanyi Mwenyezi Mungu, tunaufanya sisi. Haiko siku Mwenyezi Mungu atakuja kuchagua diwani au mbunge wa Tunduma. Wajibu huo ametupatia sisi wanadamu. Halmashauri yenu ya mji wa Tunduma ina rasilimali mbalimbali, na kwa hivyo sisi kama wananchi tumepewa wajibu wa kuchagua mbunge, Tumepewa wajibu na haki ya kuchagua madiwani wanaopaswa kwenda halmashauri kusimamia rasilimali kwa niaba yetu wananchi wote wa mji wa Tunduma. Kwa katika hotuba yangu nitazungumza rasilimali zilizopo kwenye halmashauri yenu na namna ambavyo madiwani wenu na mbunge wenu wamekuwa wameshindwa kuzisimamia kwa kipindi cha miaka 4 sasa, tofauti na wakati ambao Chadema tulikuwa tunatawala mji huu. Kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa na ibara ya 45 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mtu anaitwa CAG, na hili sio neno geni kwenu. Huyu ni mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali ambaye kwa niaba yetu wananchi huwa anaenda kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma kumkagua mkurugenzi aliyeletwa na rais na kuwakagua madiwani ikiwa wanasimamia vizuri rasilimali za mji wa Tunduma, ukiwepo ushuru na kodi ambazo mnatozwa wananchi. CAG alipofika kwenye mji wenu mwaka jana aligundua mambo yafuatayo, na nitaomba mnisikilize kwa makini. La kwanza, aligundua halmashauri yenu, baraza la madiwani ambalo kwa mujibu wa sheria lina wajibu wa kupitisha bajeti ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Halmashauri yenu ilipitisha bajeti yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 982 laki 432 na shilingi 500. Hii ndo bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani. Baraza la madiwani likishapitisha bajeti, wataalamu, mkurugenzi, afisa biashara, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na maeneo mengine migambo, wanafika kwenye maeneo yetu ya biashara kukusanya ushuru, kukusanya kodi zitakazohudumia bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani. Kwa kazi ya kwanza ni kupitisha bajeti, na kazi ya pili ni kutafuta fedha zitakazohudumia bajeti hiyo katika halmashauri ya mji husika. CAG anasema pamoja na kwamba madiwani walipitisha bajeti ya bilioni 5, fedha zilizokusanywa kwa wananchi zilikuwa bilioni 6 milioni 545 laki 373 na 287. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ilikuwa ni ndogo kuliko fedha iliyokusanywa kwenu. Hiyo ndo tafsiri rahisi, kwamba bajeti iliyopitishwa ni bilioni 5, fedha iliyokusanywa kwenu ni bilioni 6. Maana yake halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa na fedha za ziada milioni 562. Milioni 562. Bajeti ya halmashauri ni kwa ajili ya ujenzi wa shule, ni kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara zilizo chini ya halmashauri, ni kwa ajili ya ujenzi wa shughuli mbalimbali za maendeleo katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Juzi wakati tuko Mpemba nilimuuliza Mwakajoka, je, mji wa Tunduma kuna michango ya maendeleo? Akasema kuna michango ya maendeleo. Nikamuuliza, inawezekanaje halmashauri ambayo bajeti iliyopitishwa ni ndogo kuliko fedha iliyokusanywa, wananchi wakachangishwa fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo? Inawezekanaje? Ukiwa na fedha nyingi, hatutegemei uwe na deni kwenye duka la mangi, kwa sababu utaenda kununua bidhaa kwa keshi. Fedha unayo, bajeti unayo. Halmashauri yenu ya mji wa Tunduma, kwa sababu ina madiwani waliopita bila kupingwa, ina mbunge aliyepita kwa njia za janja janja, wananchi mmekuwa mkichangishwa fedha wakati tayari bajeti iko ya kutosha katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa tunavyosema, mna wajibu wa kuchagua mbunge na diwani atakayeenda kumkabili mkurugenzi, kumwambia wananchi wa Muungano hawapaswi kuchangishwa fedha za maendeleo kwa sababu bajeti iliyokusanywa kwenye ushuru na kodi ipo ya kutosha. Maana yetu ni hii, tafuteni diwani atakayeenda kukamata panya walio kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa kama kuna mkurugenzi aliwezesha wizi wa kura, alikuwa anaiba fedha zenu hizi, kwa sababu waliopitishwa wakimhoji Anawaambia niliwasaidia kupita bila kupingwa, hamna mamlaka ya kunihoji juu ya fedha za wananchi. Kwa mkitaka utulivu kwenye mji wa Tunduma, mkitaka kuepukana na manyanyaso ya michango ya maendeleo, mna wajibu wa kukirudisha chama chetu madarakani kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kujiandikisha na kushiriki katika uchaguzi huu. CAG anaenda mbali zaidi, anasema baraza la madiwani la mji wa Tunduma liliwapatia zabuni ya ununuzi na shughuli mbalimbali za maendeleo katika halmashauri ya mji wa Tunduma wazabuni ambao hawajasajiliwa popote. Kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, katika kila halmashauri kuna bodi ya wazabuni inayotoa tenda kwa watu mbalimbali katika halmashauri. Baraza la madiwani la mji wa Tunduma kupitia mkurugenzi ilitoa zabuni yenye thamani ya shilingi milioni 251,427,344 kwa wazabuni ambao hawajasajiliwa popote kwa mujibu wa sheria. Tafsiri rahisi, fedha hizi mlipigwa watu wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mliibiwa na mkurugenzi ambaye baraza la madiwani limeshindwa kumsimamia katika halmashauri ya mji wenu. Mamangu Chilulumo amezungumza hapa juu ya fedha ya mikopo. Mwaka 95, mwaka 90 mpaka mwaka 95 iliundwa sheria katika kila halmashauri kwamba 10% ya fedha zinazopatikana kupitia mapato ya ndani zinapaswa kutolewa kama mikopo kwa kina mama wajasiriamali, kwa vijana wajasiriamali na watu wenye ulemavu, ili wakafanye shughuli za maendeleo. Kwa bilioni 6 iliyopatikana, 10% ya fedha hizo zinapaswa kutolewa kama mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. CAG anasema halmashauri yenu ya mji wa Tunduma fedha hazijawahi kurejeshwa kwa sababu waliokopeshwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi, sio wakazi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma na madiwani wa mji wa Tunduma na afisa wa ustawi wa jamii wamekuwa wakitoa mikopo kwa njia za ubaguzi wajasiriamali vijana na akina mama walioko Chadema na wanaotozwa ushuru wamekuwa wakinyimwa mikopo, wamekuwa wakipewa Chama cha Mapinduzi. Na CAG anasema pamoja na kwamba wamepewa Chama cha Mapinduzi, zaidi ya milioni 557 hazikuwahi kurejeshwa na waliokopeshwa ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Wamekopeshwa kwa misingi ya kisiasa. Wale wa Chadema wanaotozwa ushuru wamenyimwa fedha, wale wa Chadema wanaolipa kodi wamenyimwa fedha, wamekopeshwa wa Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, fedha hizi hazijarejeshwa mpaka leo katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Maneno haya sio ya kwangu, sio ya Mwakajoka, sio ya Chilulumo, sio ya Bwana Kibwana, ni ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali aliyefika katika mji wa Tunduma kuangalia fedha ambazo zimekusanywa lakini zimetumika kinyume cha utaratibu. CAG ameenda mbali, anasema madiwani wenu kupitia wakurugenzi, kupitia wataalamu mbalimbali wamefanya manunuzi yenye thamani ya shilingi milioni 310,338,458 bila kudai risiti za elektroniki. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba mkurugenzi wenu wa halmashauri na wataalamu wa halmashauri wamekuwa wakikwepa kulipa kodi katika mji wenu kwa kutodai risiti za elektroniki. Tunduma hapa karibia wote ni wafanyabiashara. TRA wanakuja kwenu wanasema ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, lakini halmashauri yenu haijawahi kudai risiti katika manunuzi yenye thamani ya shilingi milioni 310. Maana yake halmashauri inaongoza, inawafundisha wananchi kukwepa kodi. Watu wa manunuzi maana yake ni kwamba wanaiba fedha. Kama hawadai risiti, maana yake wanaandika risiti za mkono kwa bei ya chini tofauti na bei ya soko, wanapata cha juu katika halmashauri yenu. Sababu ukidai risiti elektroniki Ukienda kwa mkurugenzi, kama ulinunua simenti 21,000 itaonekana 21,000. Ukichukua risiti ya mkono na uwezo wa kubadilisha, nikaandika 15,000 baadaye 21,000. Hicho ndo ambacho kinafanyika katika halmashauri yenu ya mji wa Tunduma. Kwa heshima wananchi, haya ni baadhi ya mambo machache ambayo yako katika mji wenu wa Tunduma. Nafahamu Mwakajoka anapaswa kuzungumza na nyinyi kwa kirefu zaidi. Kwa hivyo nimechukua mambo machache angalau muweze kufahamu hali ya halmashauri yenu, fedha zinazokusanywa, fedha zinazopigwa, bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani na namna ambavyo nyinyi hampaswi kuchangishwa michango ya maendeleo. Kwa bajeti hii na fedha zilizokusanywa, hamkupaswa kuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa, hamkupaswa kuwa na upungufu wa zahanati katika mitaa yetu, katika kata zetu. Kwa bajeti hii hamkupaswa kuwa na changamoto ya barabara, kwa sababu fedha zipo. Ukienda kwenye jamii yoyote, kama kuna changamoto, tatizo ni viongozi walioko madarakani. Mji wa Tunduma una tatizo la kiuongozi. Mji wa Tunduma hauna baraza la madiwani la kuwasaidia. Mji wa Tunduma hauna mbunge wa kuwasaidia. Alipita rais juzi hapa, Mwakajoka alipopiga kelele kuhusu bei ya mahindi, akasema sasa itakuwa shilingi 700 kwa kilo, sio? Lakini kwa nini shilingi 700? Chadema tumesema miaka yote mipaka inapaswa kuwa wazi ili wakulima mkauze mazao kwa bei ya soko la dunia. Serikali ya Rais Samia inafanya udalali wa mazao ya wananchi. Leo wananchi wakati wa kulima huioni serikali, wakati wa kupalilia mahindi yako huioni serikali, wakati wa kuvuna mahindi yako huioni serikali, lakini wakati wa kupanga bei unaiona serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mna wajibu na mna kila sababu ya kukikataa Chama cha Mapinduzi na kutupa madaraka ambayo tutawasaidia wananchi kuhakikisha kwamba rasilimali zilizopo kwenye taifa letu hazigeuki laana kama ilivyo sasa. Kwa taifa letu, ardhi tulionayo, madini tulionayo, misitu tulionayo ni laana kwa wananchi, kwa sababu katikati ya utajiri tulionayo wananchi ni maskini. Katikati ya misitu tulionayo wananchi hawana maji. Kwa heshima wananchi, tunaombeni sana, tutakapofika wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tupeni ridhaa, tupeni madaraka, tuweze kuwaonyesha tofauti yetu na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuyasema haya, nawashukuru sana. DJ, naomba mlete.
Wana wa Muungano, ndugu zangu wana wa Tunduma, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, people, people, Chadema, Chadema. Asante sana ndugu zangu wana wa Muungano, ndugu zangu wana wa Tunduma. Mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka, mbunge wa jimbo la Tunduma, bunge la wananchi, mtetezi wa wananchi, msemaji wa wananchi wa mji wa Tunduma. Lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Ninapozungumzia kanda ya Nyasa ninazungumzia mikoa mitano. Tunazungumza mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, Njombe pamoja na Iringa. Ndugu zangu, mkutano huu tumeitisha kwa nia na madhumuni ya hali ya juu sana, kwamba ndugu zangu wote msogee, mtaona nembo za Chadema, lakini hii mikutano ni kwa ajili ya wanatunduma wote na Watanzania wote walioko hapa. Haichagui chama chochote. Ukiwa ni NCCR Mageuzi, ukiwa TLP CCM, njoo hapa tuzungumze, kwa sababu wote tumepigika, wote tuna maisha magumu. Na wako wengine wanajifanya wana CCM. Narudia kila siku ndugu zangu wana wa Tunduma, tukitaka kuhesabu wana CCM hapa Tunduma, Inawezekana wako watatu au wawili tu, wengine wote hawajitambui. Na ninasema hawajitambui kwa sababu nina sababu nyingi za msingi kabisa. Hivi nataka niwaulizeni ndugu zangu watu wa Muungano, kama mama wa Chadema hana maji safi na salama, mama wa CCM ana maji safi na salama? Kama mama wa Chadema amekosa dawa hospitalini, mama wa CCM anakwenda na kadi ya CCM hospitalini anapewa dawa? Kama mtoto wa Chadema anakaa chini, hakuna dawati shuleni, mtoto wa CCM anakaa kwenye dawati? Kama kuna mchango wa shule au mchango wa mahindi shuleni pamoja na maharage mnayopeleka, watoto wa CCM hawapeleki? Sasa wewe kuwa mwana CCM una faida gani? Unatembea na kadi yenye rangi ya figiri mfukoni na kuminya, utafikiri jini. Mimi naona tuungane kwenye jeshi kubwa, tulikomboe taifa hili ili tuweze kusonga mbele. Huo ndio wajibu mkubwa. Ndio maana mimi nawaambieni, msiwachukie wanaojifanya wana CCM, hawajajitambua. Ngoja tuzungumze nao, akili tarudi, tutawatoa wenge, watakaa sawa, tutasonga mbele pamoja. Kwa hiyo hatuwezi kumsubiri mtu, tutaendelea kusonga mbele. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulizungumza ndugu zangu, mimi wakati nagombea ubunge mwaka 2015 nilitoa vipaumbele vyangu, nikasema mkinichagua kwa mbunge wa jimbo la Tunduma nitahakikisha kwamba tunapata hospitali yenye hadhi ya wilaya. Nikawaambia nitahakikisha mji wa Tunduma unakuwa na maji, lakini pia nikahakikisha kwamba mji wa Tunduma umefungwa, hauna barabara za mitaa, nitahakikisha zinapatikana. Lakini nikaambia ndugu zangu, nitajenga umoja na mshikamano kwa wanatunduma kwa kipindi changu chote cha miaka 5, ili mwaka 2020 mweze kunipigia kura nyingi zaidi. Niwapongeze sana wanatunduma, mlinipigia kura nyingi, nilishinda. Huyu mbunge wa mchongo huyu ameokolewa tu na Magufuli huyu.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Mimi nilishinda kura nyingi, na watu wa usalama sasa hivi wanatupa taarifa. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, watu wa usalama wanatoa taarifa, kati ya kura 57,000 huyu kijana alipata kura 7,000 tu. Wanatunduma walimkataa kabisa kabisa. Wewe Magufuli alipokuja kupola kura zangu na Watanzania wengine ambao waligombea kupitia vyama vya upinzani, Mungu hapendi dhihaka, akaamua kumchukua na sasa hivi ashageuka kuwa tuta. Na ndio maana tunasema dhuluma hatutaikubali. Tutacheza na watu wanaotaka kudhulumu haki za watu, na nawahakikishieni CCM na Mama Samia, sisi hatutapigana na polisi sasa hivi. Tumejiandaa kupambana na wezi wa kura, na wezi wa kura tunao huku wenye rangi za figiri. Tukitoka kwenye kuibiwa kura au mtu akijaribu kuibiwa kura tutamshughulikia, alafu tutaingia mitaani tena kuendelea kuwasaka na kuwashughulikia wote wezi wa kura walioko mitaani huku. Kwa Mama Samia Suluhu asifikiri tutacheza na polisi barabarani. Hatupendi kuchoma barabara yetu, hatupendi kuchoma malori yetu yanayotubebea mizigo, kwa sababu tunatamani siku tutatawala nchi hii tukute barabara ziko vizuri, malori yetu yanasafirisha vizuri vyakula, ili kuhakikisha kwamba uchumi unajengwa katika taifa hili, kwa sababu wezi wako mitaani na tunaishi nao, tutacheza nao huko mitaani. Kwa tunamtahadharisha Mama Samia Suluhu pamoja na kamati nzima ya CCM, hatutamwacha mtu salama mtu akichezea kura zetu. Na ninaamini kabisa kwamba mwizi wa kura ni mtu mbaya kuliko mwizi yoyote, kwa sababu mwizi mwingine anaweza kaingia kwenye nyumba yako akaiba TV, akaiba pesa, kesho katafuta pesa zingine. Lakini mwizi wa kura akiiba kura kwa diwani wa Muungano, tafsiri yake ni kwamba ameiba haki za wananchi wote wa Muungano waliopiga kura. Sasa huyu hatuwezi kumwacha salama, lazima tushughulike naye. Lakini ndugu zangu, katika vipaumbele nilivyowaambia kwamba nilisema nitajenga hospitali yenye hadhi ya wilaya. Leo mkienda pale Mpemba, kama unaenda Ileje, kabla hujavuka reli pale, utaikuta hospitali imejengwa yenye hadhi ya wilaya, ghorofa moja iko pale. Kwa nilitekeleza ahadi ambayo niliwaambia wananchi, na ndio maana wakati nakuja kuwakumbusha mwaka 2020 mlijitokeza kwa wingi mkapiga kura kunichagua. Lakini pia niliwaambia maji lazima kwenye mji wa Tunduma. Nikiwa mbunge nilipiga kelele ndani ya bunge, tukakorofishana mpaka na waziri wa fedha Mheshimiwa Mpango. Hata ukiingia kwenye YouTube utakuta nikimfokea Waziri Mpango aliyekuwa anakwamisha maji kwenye mji wa Tunduma.
Baadaye Waziri Mpango akaenda kwa Lukuvi, akamwambia Lukuvi, kijana huyu mbona ananiaibisha? Lukuvi akaniambia, bwana mdogo, kitu gani? Nikamwambia amekataa kulipa maji, mimi nashughulika naye, nikiingia bungeni sitazungumza na mtu mwingine zaidi ya waziri wa fedha. Baadaye waziri wa fedha akaniita, tukakaa pamoja, akasema ule mradi ambao nitaka nikupe uliotakiwa kujengwa na Wabelgiji wenye ulikuwa na thamani ya euro milioni 100, akasema mradi huu hatutautekeleza, tunakupa miradi 7 kwenye mji wa Tunduma. Nikamwambia lete hiyo miradi 7. Na ndio maana leo nawatajia matenki ambayo tumejenga. Ukienda pale Migombani pale mbele upande wa Mpande tumejenga tenki pale kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa eneo lile pamoja na Tazara wanapata maji safi na salama. Lakini pia ukienda Chipaka tukaenda kujenga tenki pale ili wananchi wa Chipaka, wananchi wangu wanaonipenda sana, waweze kupata maji safi na salama na kuondokana na magonjwa ya matumbo. Lakini walipotoka pale tukaenda Chiwezi ambako walikuwa wategemei kupata maji ya bomba. Tukajenga tenki pale na Mole ambalo linalisha Nsanzia na Mole yenyewe na Chiwezi, maji yakaendelea kutoka pale, wananchi wangu wakaendelea kupata maji. Lakini pia tukaenda maeneo ya nani Makambini, tukajenga tenki pale yenye ujazo wa lita 100,000, tukahakikisha kwamba inasambaza maji eneo la Makambini, lakini pia nasogea, wananchi wetu wakaendelea kupata maji. Tukaja na uwanjani hapa tukajenga tenki moja ili kuhakikisha kwamba wananchi wa uwanjani, wananchi wa Mwakakati, Muungano pamoja na maeneo ya majengo hapa chini, majengo mapya, waweze kupata maji safi na salama. Na hatukuishia hapo ndugu zangu, tukaenda pale shule ya Mpakani tukajenga tenki kubwa pale ili wananchi wa Chapwa, wananchi wa Katete na wananchi wa Mpemba waweze kupata maji safi na salama katika maeneo yale. Na maeneo yote mpaka tunamaliza muda wetu, maeneo mengi yalikuwa yanatoa maji na mabomba yalikuwa yameshaletwa kwa ajili ya kusambaza mtandao wa maji katika mji wa Tunduma. Lakini nimefanya mkutano huu leo, mkutano huu unaofanya ni mkutano wa 11. Ni mkutano wa 11. Nimezunguka Chiwezi, nimezunguka Mpemba, nimezunguka Katete, nimekwenda kuzunguka maeneo mbalimbali kwenda kuangalia hali halisi baada ya kuingiza maji katika maeneo ya mji wa Tunduma, hali ikoje kwa wananchi. Lakini nimekuta hakuna sehemu inayopata maji sasa hivi. Bomba toka zilivyovuja maji kipindi tunaondoka madarakani mpaka leo zimekauka, mpaka zinapiga nyufa, hakuna maji wananchi wanapata. Ni kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi hawapendi wa Tanzania, inawachukia watu. Kwa hiyo kama inawachukia watu, ni wajibu wenu kuikataa na kuitupa pembeni, kwa sababu imechoka kuongoza. Unajua mara nyingi serikali iliyozeeka na watu wake pia wanazeeka. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba serikali hii inakaa pembeni. Lakini mnakumbuka mji wa Tunduma ulikuwa na barabara mbili tu. Barabara ya kwanza ilikuwa ni kutoka Sumbawanga kwenda Mbeya, na barabara nyingine ilikuwa ni transformer kuelekea eneo la Mpemba. Tukakaa na wananchi wetu tukawashauri, tukasema ni vizuri tukapata barabara, kwa sababu barabara hizi zikipatikana ni maendeleo kwenu nyinyi. Tukaanza kuwaomba wananchi maeneo yao waache maeneo kidogo kidogo ili kupata barabara. Tulipasua barabara zaidi ya 28 kwenye mji wa Tunduma na tukazisafisha, lakini mpaka leo hakuna barabara hata moja iliyojengwa, kwa sababu watu mliowachagua au watu walioingia bila kupingwa ni watu ambao ni sawasawa na ukoo wa panya. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunafanya mikutano hii kuwakumbusheni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Msifanye makosa ndugu zangu, achaneni na chama kilichochakaa, achaneni na chama kilichochoka, chama ambacho hakiwapendi wa Tanzania, kinawachukia wa Tanzania, kinahitaji kuondolewa, kipumzishwe ili washike watu wengine. Na Chadema tuko hapa kwa ajili ya kuchukua nchi hii. Kwa ndugu zangu wana wa Tunduma, zile ahadi zote ambazo nilikuwa nimeomba, nilikuwa nimesema wakati naomba kura, nilizitekeleza zote, na ndio kazi ambayo ndio kazi ya mbunge hiyo. Mbunge kazi yake sio kupiga piga makelele. Mbunge kazi yake ni hiyo, kuhakikisha kwamba anatekeleza yale ambayo ameahidi kwa wananchi na anaendelea kufanya nao kazi vizuri. Na ndio maana mmeona sijawahi kuwakimbia ndugu zangu. Miaka 5 niko na nyinyi hapa. Miaka 5 yote, kuanzia naanza ubunge mara kwanza mpaka namaliza niko na nyinyi. Tunaongea vijiweni na nyinyi, tunatembea pamoja, tunasalimiana na nyinyi, na mpaka leo niko pamoja na nyinyi. Kwa sababu niliahidi kuwa na nyinyi muda wote. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, ninachotaka kuzungumza ni kitu gani? Leo hii zimejengwa hospitali, zimejengwa vituo vya afya. Ukienda sasa hivi, ukienda pale Chipaka kimejengwa kituo cha afya. Ukienda huku chini kimejengwa kituo cha afya, na maeneo mengine wamejenga vituo vya afya. Tatizo kubwa lililopo Sio kuwa na vituo vya afya vingi. Tunachotaka kuangalia ni huduma za wananchi zinapatikanaje katika vituo hivyo. Leo wananchi wa Tunduma, mji uliochangamka, mji ulioko mpakani, Vwawa hapa ni kilomita 30. Ukiangalia wananchi hawa sasa hivi, baadhi ya wananchi wengi nimopita wanakwenda kutibiwa Malawi, eneo la Chitipa. Hii ni aibu kubwa sana kwa Tanzania. Yaani Chitipa kule ni Malawi, ni kilomita zaidi ya 180 mpaka 200 kutoka hapa. Wa Malawi wale hawatengi fedha kwa ajili ya kununua dawa za Watanzania. Wanatenga fedha kwa ajili ya kununua dawa za wananchi wao. Lakini kwa sababu nyinyi mmekosa mtu wa kuwatetea, mmekosa mtu wa kuwaletea huduma, mnatoka Tanzania mnakwenda kutibiwa Malawi. Na juzi nilikuwa Ileje, wanasema CT scan ambayo ukienda Vwawa pale unaweza kwenda kupimwa kichwa chako labda kwa shilingi 200,000 mpaka 300,000, lakini ukifika kule Malawi wao ni bure. Ukifika wanakuingiza mle, unapima, wanakuandikia, wanakupa dawa, unarudi nyumbani kwako. Ndugu zetu wamekwenda kufia Malawi kule, wamerudishwa na ambulance bure, tumewapokea hapa Tunduma. Lakini leo Mtanzania ambaye anaumwa anatakiwa kupelekwa pale hospitali ya rufaa mkoa, anatakiwa atoe shilingi 85,000 mpaka shilingi 500,000 mpaka shilingi 100,000 kutoka hapa Tunduma. Unaona tofauti kati ya nchi ambazo zimekwenda kufanya kazi ya kuwahudumia wananchi na wananchi wanajua haki zao. Na kwa nini serikali za Malawi na Zambia zinajitahidi kuwahudumia wananchi? Kwa sababu wananchi wale hawataki utani. Ukifanya miaka 5 kama hujafanya vizuri, unakwenda pembeni, wanaleta chama kingine, wanaleta kiongozi mwingine, lazima heshima inapatikana. Tanzania tufike huko. Lakini leo ukienda Malawi pale, sisi tuna ambulance moja mji mzima wa Tunduma. Ukienda Chitipa ni mji mdogo sana, kuna ambulance 18 ziko pale. Lakini walichoboresha wenyewe, kila kata ambako yani kila kata wameweka radio message. Sisi radio message mnaweza mkaifahamu. Radio message ni simu za mawasiliano ambayo iko kwenye kata pale. Kwa hiyo mwananchi akitoka zake kula anaumwa, kazi yake ndugu yake ni kwenda kutoa taarifa kwenye kata pale kwamba nina mgonjwa kijiji fulani, wanapiga simu radio message kupeleka kule hospitalini, ambulance inatoka pale inakwenda moja kwa moja kumchukua mwananchi anakoumwa kule. Bure kabisa, mwananchi anakula raha. Tunahitaji taifa liwe namna hiyo. Tunahitaji nchi iwe namna hiyo. Hatuhitaji taifa ambalo kila wakati mtu amekufa wanahitaji kodi. Maiti sasa hivi inang'ang'aniwa mochari, utafikiri sio kitu gani, wanahitaji kodi. Mtu anaumwa wanamwambia bwana, kama wewe una pesa unafia hapa. Lakini waambieni kuna wazee wengine, watu wengine wanaodharau wazee. Serikali yoyote duniani ambayo itadharau wazee, itadharau akina mama na watoto, hiyo serikali inapata laana, kwa sababu wazee mnaoona wamezeeka katika nchi hii ndio walioifikisha Tanzania hapa. Walipigana vita kudai uhuru, walipigana vita kuijenga nchi, na ndio maana sisi vijana tumeikuta, kwa sababu wazee wamefanya kazi kubwa ya kuijenga nchi. Sasa nchi zote duniani wakishakuwa na wazee wa namna hiyo, wana kazi ya kuwalea hao wazee. Kwanza, jambo la kwanza ni kuwatambua kila kata, kila kijiji na kila mkoa, kila wilaya, kila jimbo, watambulike kuna wazee wangapi, ili wapate huduma zinazostahili. Kwa sababu mtu akishakuwa mzee hawezi kufanya kazi, akishakuwa mzee hawezi kutafuta fedha, hawezi kuwa mfanyabiashara. Inakuwa ni kazi ya serikali kuwalea hao wazee. Lakini leo wazee wa Tanzania wanakufa bila kupata huduma, wanakufa kwa sababu serikali iliyopo madarakani ni serikali ya wanyonyaji, ni serikali isiyowapenda watu. Tunahitaji kuipumzisha serikali iliyopata laana hii, ikae pembeni, tuchukue serikali ili tuongoze wa Tanzania. Hiki ndicho ambacho tunakihitaji sasa hivi. Lakini jambo lingine nataka kuambia ndugu zangu, wakati wa Mwalimu Nyerere baba wa taifa, wakati wa Mheshimiwa Mkapa, wakati wa Mheshimiwa Mwinyi, wakati wa Mheshimiwa Kikwete, wakina mama wajawazito na watoto wenye miaka 5 walikuwa wanatibiwa bure. Leo mama huyu mjamzito sasa hivi hawezi kutibiwa bure tena. Ukimwangalia mke wako anakwenda kujifungua sasa hivi, unamkuta amebeba kifurushi, utafikiri wakimbizi wa Kongo. Ukimuuliza mama unakwenda wapi, anakuambia baba yangu nimetingwa nakwenda kujifungua. Sasa kifurushi hiki anaanza kutajia vitu vilivyomo mle mpaka wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Utafikiri muuza mitumba. Serikali hii ndio ilikotufikisha. Wakati sisi mama zetu wanakuwa, wakati mama zetu wako wanakwenda leba, walikuwa wanakwenda na kanguo kadogo ka kwake na ka mtoto wake peke yake, Mwenyezi Mungu akimjalia aweze kumstiri mtoto wake. Lakini ukienda hospitalini utakuta wembe, ukienda hospitalini utakuta kila kitu kiko kule. Lakini leo kila kitu mwananchi anahitaji kutoka nacho nyumbani ili apeleke kule.
Na ndio maana wazee wengine na wazazi wakishafika wanaume anaamua kutoroka mke wake, muda ukishafika mpaka unakuta maisha yenyewe magumu, hana kitu, anaamua kutoroka, majirani wahangaike naye mama pale. Tunatenda dhambi kwa sababu ya serikali mbovu ya Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kuing'oa tupate serikali nzuri itakayokwenda kujenga taifa lenye upendo, taifa lenye amani, watu wafurahi. Na ndio maana katika takwimu za nchi ambazo wananchi wake hawana furaha kabisa usoni, Tanzania inashika nafasi ya kwanza. Na inashika nafasi ya kwanza kwa sababu hakuna huduma za msingi kama hizo ninazozizungumza. Kwa ndugu zangu, Watanzania lazima tuamke. Lakini mkitaka kujua kwamba CCM ni watu wabaya na ni wabinafsi ambao hatakiwi kuendelea kuwepo mwaka 2014 kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025, nataka niwahakikishie na niwaonyeshe baadhi ya mambo machache sana. Ndugu zangu, mmeona hapa nyuma walikuwa wanajenga soko la machinga, walienda halmashauri madiwani wenu walikwenda Dodoma pale, wakaenda wakalichukua lile soko la Dodoma la machinga, wakapiga picha, wakaja nalo kwenye kikao chao, wakajimwambafai, wakarusha kwenye YouTube, wakasema tunajenga soko kama hili. Wakasema subirini wa Tanzania na Wanatunduma mtafaidi na hili soko. Hebu angalieni kilichojengwa sasa hivi, wameletewa milioni 411. Ukiangalia kilichojengwa hapo ni magofu, utafikiri majengo ya Saidi Saidi kule Sultani wa Zanzibar alihama miaka 100 iliyopita. Pesa zote wametafuna. Lakini kibaya zaidi, pamoja na majengo kuwa mabovu, majengo yote yalikuwa yamepiga ufa. Ukiangalia walianza kukata nondo, wanaziba yale majengo. Alafu nasema mmechagua viongozi, mna watu. Na tumepata taarifa wengine walikuwa wanakuja na mirangi kiretu hapo inabebwa inapelekwa kwenye nyumba zao. Yaani wewe kiongozi uliyechaguliwa na watu, kiongozi ambaye unafanya kazi kwa niaba ya watu, huwezi kufanya uhanisi wa namna ile. Huwezi kufanya ushenzi wa namna ile. Sio jambo rahisi, si ndio jamani? Lakini nendeni sasa hivi Chipaka pale wanajenga, wanasema kastendi. Ukienda kuangalia kachoo aliko kajenga, hata hii gari ni kubwa hii. Milango ni miwili, milango ni miwili kama gari ilivyo. Milango ni miwili, alafu pia mabati, bati walizoezeka ni mbili na kipande katikati. Ndizo walizoezeka. Alafu wanatuambia wametumia milioni 25. Wamefika pale kukagua, wameanza kushikana mashati. Mkuu wa wilaya anasema milioni 25 gani? Haiwezekani. Mmefanya sasa anataka naye mgao mkuu wa wilaya. Sasa mimi namwagiza mkuu wa wilaya uliopo sasa hivi, na kuagiza tengeneza special audit kwenye mji wa Tunduma. Kakague miradi mbalimbali iliyoko hapa, kwa sababu wizi umezidi katika maeneo haya. Na wewe mkuu wa mkoa ulikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Chongolo, nenda kakague miradi hiyo na utoe taarifa kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Bila kufanya hivyo tunakuchanganya na wewe kama na umeshiriki katika wizi huu. Lakini kama haitoshi ndugu zangu watu wa Tunduma, kama haitoshi ndugu zangu watu wa Tunduma, nimetoka juzi Chiwezi. Juzi Chiwezi pale nimekwenda kuangalia wamejenga kituo cha afya pale. Waliletewa milioni 500, na hii milioni 500 serikali imeshafanya uthamini na kuangalia kwamba tukipeleka milioni 500 kwa majengo haya tunaweza kujenga kituo tukamaliza. Lakini kilichotokea pale, wakaenda wakaambia wananchi wafyatue tofali, wananchi wakafyatua tofali 80,000. Lakini pia kama haitoshi, wamemaliza zile fedha, kituo hakijaisha, wamekwenda kuongeza milioni 270, bado kituo hakijakwisha. Kwa kituo cha sasa hivi pale Chiwezi kina thamani ya milioni 770, lakini hakijakwisha bado. Nguvu za wananchi karibuni tofali 80,000. Na kuambia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Momba, nendeni pelekeni ukaguzi maalumu waweze kukaguliwa na mtoe taarifa kwa wananchi, kwa sababu huu ni uwizi uliopindukia na hatuwezi kuendelea kukaa na wezi wa namna hii. Waweze kukaguliwa na wakibainika mtoe taarifa kwa wananchi na wapelekwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Lakini pia ukienda Chiwezi pale wameenda kujenga mnada, ukiangalia ukuta walioujenga hiki kipande ni kirefu hiki hapa. Wamejenga mnada kipande kidogo tu cha namna kidogo, wamekwenda kutumia milioni 27. Sasa mimi nawaambia milioni 27 mlitumia hapa, mlitumiaje? Fedha hii tungempa mtu yeyote hapa angeweza kutumia hata milioni 5 au milioni 6 kujenga ukuta ule, angeweza kumaliza. Lakini wametumia milioni 27. Alafu nimekwenda kuangalia kwenye ule mnada nakuta miti imeota mle ndani, hata mbuzi hajawahi kuingia, miaka 4 yote imepita. Nikamwambia CCM mnatutafutia nini nyinyi?
Kwa wananchi wamesema watawapigia kura tena kwa sababu wamegundua kwamba ni wezi. Pia namwagiza mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya wakafanya ukaguzi kwenye mnada wa mbuzi na ng'ombe pale Chiwezi kuhakikisha kwamba tujue thamani ya mradi ule uliojengwa pale. Ile thamani ni wizi mkubwa, na kama hamtafanya hivyo tutawasema kwenye mikutano na tutawachanganya na wahuni kama ambavyo tumeona wanafanya uhuni maeneo mbalimbali. Kwa haya mambo yote tumesema ni lazima yafanyiwe kazi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Lakini kama haitoshi ndugu zangu, amesema katibu wangu hapa sasa hivi, amesema kwamba mahindi yetu ambayo tunayalima kwa kipindi hiki tulitarajia kupata soko zuri, kwa sababu Tanzania tumepata bahati kubwa, mvua ilinyesha vizuri, wananchi wakalima wakapata mazao, na sasa tumepata wateja wengi sana katika taifa hili. Wazambia wanahitaji tani 650,000, Kongo wanahitaji tani 500,000, Shirika la Chakula Duniani WFP wanataka tani 600,000, lakini Malawi wanahitaji tani 500,000 pia. Tanzania yote inahitaji Tanzania. Kwa hiyo sisi baada ya kusikia hivyo kama wakulima wa mji wa Tunduma, wa kanda ya Nyasa na Watanzania kwa ujumla, tukajua neema imeshuka katika nchi hii. Lakini cha kushangaza, Mama Samia Suluhu Hassan na mtoto wake Bashe wakakaa chumbani wakaanza kujadili tunawalipaje wakulima mahindi haya. Wakatupangia mahindi shilingi 500. Mimi niliposikia tu shilingi 500 mahindi yetu, kwanza nilipandwa na hasira, nikampigia Bashe simu. Nikamwambia Bashe, nataka nijue hii bei umepanga kwa kutumia kigezo gani? Kwa sababu mwaka jana tumeuza mahindi shilingi 1000, tumeuza mahindi shilingi 900. Niambie kigezo ulichokitumia kushusha mahindi yetu kutoka shilingi 900 mpaka shilingi 500. Akasema Mwakajoka, hiyo ni bei ya kawaida, sijui mahindi ni mengi. Nikamwambia mahindi nitaka niseme vibaya kama tunavyosemaga huku kwetu. Nikamwambia unasema mahindi ni mengi, ya kwenu mmelima. Nikamwambia sasa nakupa taarifa. Nikamwambia nakupa taarifa, hatutauza ya mahindi, kanunueni mlikolima na mama yako. Ndicho tulichomjibu. Kwa sababu mwaka jana tumeuza mahindi shilingi 1000, tumeuza mahindi shilingi 900. Niambie kigezo ulichokitumia kushusha mahindi yetu kutoka shilingi 900 mpaka shilingi 500. Akasema Mwakajoka, hiyo ni bei ya kawaida, sijui mahindi ni mengi. Nikamwambia mahindi nitaka niseme vibaya kama tunavyosemaga huku kwetu. Nikamwambia unasema mahindi ni mengi, ya kwenu mmelima. Nikamwambia sasa nakupa taarifa. Nikamwambia nakupa taarifa, hatutauza mahindi, kanunueni mlikolima na mama yako. Ndicho tulichomjibu. Baadaye, baada ya kuona kwamba nimepiga kelele mara nyingi, mama kama yuko Mpanda kule, mimi nikapanda kwenye redio nikapiga kelele. Nikamwambia mama, nimekusikia umekuja kanda ya Nyasa, na kama umeshakuja huku amini kabisa kwamba mahindi yetu hatutauza, tunahitaji bei ya 1000. Mama alipofika Sumbawanga akasema nimeongeza itakuwa 60,000. Niliposikia anasema 60, kesho yake asubuhi nikawahi kwenye redio tena. Nikasema mama, 60 hatuielewi hiyo. Hiyo 60 hatutauza, tunahitaji 100,000, na kama kweli hamna hela kabisa tuwekeni 90,000, 900. Ametoka Sumbawanga anakuja hapa, akamwambia Mwakajoka anapiga kelele sana. Akasema namwekea 70. Sasa 70 tunamwambia Mama Samia Suluhu Hassan, 70 hiyo kiasi ni kidogo, na mmesababisha mazao ya wananchi yaweze kushuka zaidi kwa sababu mmeamua kushusha bei na mmefunga mipaka yetu. Jambo hili ni unyonyaji. Tunahitaji mazao yetu yaweze kuuzwa kwa shilingi 1000 moja kila kilo, ili wananchi hawa wauze gunia moja kwa shilingi 100,000 waweze kusomesha watoto wao. Wauze 100,000 waweze kuondokana na jembe la mkono, ili waweze kulima kilimo cha kisasa, na ikiwezekana kama lilima eka moja aweze kulima eka mbili au eka tatu mwaka ujao. Tunajua gharama za kilimo zinapanda. Hakuna siku gharama za kilimo zinashuka. Kila siku ya Mwenyezi Mungu gharama za kilimo zinapanda. Kwa hiyo hiki kilichofanyika na serikali ya CCM kilaniwe na Mtanzania yeyote, kilaniwe na mkulima yeyote, kwa sababu inaonyesha wameamua kuwanyonya wananchi. Na hiki CCM wanakifanya makusudi, kwa sababu CCM wanapenda watu kuwa maskini. CCM hawapendi watu waishi vizuri, wawe matajiri. CCM hawahitaji kabisa. Na hawahitaji kwa sababu wanajua kipindi cha uchaguzi kikifika, wao kazi yao usiku wanazururu tafikiwa chawi, wanaenda kugawa chumvi ya shilingi 500 ili apigiwe kura. Wanakwenda kununua pombe kwenye mavilabu ili waweze kuonyesha pombe watu wasahau matatizo yao na kesho wakapige kura. Sasa tunataka tuseme tunahitaji mabadiliko ya viongozi ambao wataweza kuwasimamia wananchi vizuri, wataweza kuwahudumia wananchi vizuri. Haya ndio tunayohitaji kwa sasa hivi. Na ndugu zangu wananchi, mkitaka kujua kwamba serikali hii haitakiwi na haifai, angalieni hata wafanyabiashara katika nchi hii. Mfanyabiashara yeyote katika taifa hili, ukishakuwa na mtaji, wewe unakuwa adui wa serikali.
Wakati mfanyabiashara ndio uti wa mgongo wa nchi yoyote, kwa sababu biashara ndio inaweza kulipa kodi na biashara ndio inaweza kuendesha nchi. Sasa serikali ya CCM mtu akisha kuwa na biashara, watu wa TRA wanahamia mlangoni. Na watu wengi mnawachukia watu wa TRA, mnakosea bure. Watu wa TRA hawana makosa yoyote. Nyie fikirieni, nataka niwape mfano mmoja. Hivi kwa mfano sasa hivi watu wamepewa malengo kwamba TRA wa mkoa wa Songwe unatakiwa tuletee bilioni 6. Unatakiwa ukusanye bilioni 6. Alafu wanasema Vwawa Mlowo pamoja na Momba, nyie mtaleta bilioni 1, Tunduma tunahitaji bilioni 5. Wewe unataka uniambie hizo bilioni 5 wanazikuta wapi wasipoweka kigoda mlangoni kwako kwenye duka? Na ndio maana wanavunja sheria, wanakwenda kukusanya na maeneo mengine ambayo hawastahili kukusanya kwa sababu tayari wamepewa malengo na serikali ya CCM. Na ukiangalia hata bungeni au Mama Samia Suluhu anazungumza, anasema makusanyo mwaka huu yamevuka malengo, bila kuangalia athari ya kuvuka malengo. Unapokusanya ushuru au kodi, usitazame kuvuka malengo, angalia umevukaje malengo. Je, hujawaumiza wananchi? Hujawaharibu wananchi katika maisha yao? Hicho ndio cha kutazama, sio unatazama tu kuvuka malengo. Ndugu zangu wa Tanzania, tuache kuwa wapole sana. Mafuta yanapanda kila siku, wanapitishwa miswada ya ovyo. Juzi mmeona Kenya wamepandisha mkate, wamepandisha vitu vidogo kabisa ambavyo kama Watanzania nafikiri tungeendelea kupambana mpaka sasa hivi. Lakini wenyewe wameingia barabarani, wamemwambia Ruto, ukisaini huo mkataba na wewe umeondoka, ukisaini huo mswada umeondoka. Lakini wakamwambia, wakafika mbali, aliposema sita saini, wakasema pamoja na kutokusaini tumeamua kukuondoa, tukuweke pembeni. Yaani sasa hivi wanasema Ruto must go. Yaani hawana namna yoyote zaidi ya kumuondoa kwa sababu amewacheleweshea maendeleo. Kwa ndugu zangu wana wa Tunduma, mimi niwaombe tuendelee kushikamana, tuondokane na serikali ya Chama cha Mapinduzi, twende kuungana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili tuingoe serikali hii. Na hakuna chama kingine katika nchi hii zaidi ya Chadema. Hii ndio tegemeo la wananchi. Tumuunge mkono mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Tumuunge mkono katika mapambano yake ili kuhakikisha kwamba taifa hili linakombolewa mara pili. Unajua wako wazee wengi wengi wanafikiri bado wako CCM eti kwa sababu Nyerere aliwaacha kule. Nataka niwakumbushe wote wazee mnaofikiri CCM ya Nyerere ndio iliyopo sasa hivi. CCM ya Nyerere aliondoka nayo Nyerere. Hii CCM imebaki ya wahuni watupu. Kwa hiyo achaneni na CCM hii, twendeni tukaunge kundi la makamanda tuweze kuikomboa taifa hili. Hiki ndicho ambacho tunataka kukifanya katika taifa hili. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninataka kusema lazima tushikamane na lazima tupambane kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Watanzania hapa hamna maji, lakini mmekaa mnaangalia eti CCM, eti CCM. Madiwani wenu hawana kazi yoyote. Mkifika pale halmashauri kazi yao ni kulala na kuendelea kuunga hoja baada ya kuangalia matatizo ya wananchi, kwa sababu na wao wanaongwa kidogo kidogo, hawawezi hata kuzungumza. Ndugu zangu wana wa Muungano, ndugu zangu wana wa Tunduma, mikutano inaendelea. Kesho tutakuwa uwanjani eneo la Kilimahewa. Tukitoka uwanjani tutakwenda Chipaka kwenda kusababisha, na tunataka tuwapige CCM nje ndani ili wananchi waelewe ubovu na uzembe wa CCM. Tutatoka hapo tutakwenda mitaa mingine na kata zingine kuhakikisha kwamba kila maeneo tunapiga na tunawaambia.